Wacha nizungumze na wewe ambaye ni mdosi. Katika wadhifa ambao Mwenyezi Mungu amekupatia, unasimamia watu, fanya kazi nzuri. Fanya kazi nzuri. Wacha hata wakati ambapo hauko, presence yako, I mean absence yako tunaifeel. Yaani absence yako inakuwa ni nzito sana mpaka watu wanaikosa. Ya, kwa sababu hata wakati ambapo, wacha nikwambie kitu, wakati ambapo hauko karibu, kilio ambacho watu wanalia kukuhusu, ya wakisema woi Mungu, sasa huyu mdosi wetu leo ameenda wapi jamani? Na vile huwa anatubariki kwenye ofisi, na vile huwa anatufanyia mambo mazuri. Unajua, wakisikia labda umepatwa na kashida fulani, kilio chao kinamfikia Mwenyezi Mungu. Na by the way, maombi hufikia Mungu na kilio hufikia Mungu. So chunga sana kitu ambacho unaowaacha wanamlilia Mwenyezi Mungu kukuhusu. Ya, natumai ya kwamba watalilia Mwenyezi Mungu kuhusu tu matendo yako mazuri. Oi, ya kimungu mkumbuke tu. Oi, amepatikana na hiyo shida. Hilo gari lake limepata hiyo shida. Oi, akina vile anakuwa na roho safi. Oi, Mungu mkumbuke. Imagine kilio kinafikia Mungu. Na hiyo oi ya watu Mungu mkumbuke tu inafikia Mungu na Mungu anajibu kwa sababu ya maombi ambayo watu unaowasimamia, marafiki zako pale mtaani, maombi ambayo wamekufanyia. Lakini kuna wengine lelelelelele, tutashangilia, tutaimba wimbo mpya, tutasema oh, na iwe hivi milele, wacha akae tu, wacha akae tu, wacha endelee tu kuchelewa hata asirudi hapa. Hicho kilio pia kinafikia Mwenyezi Mungu. So utakaa tu na utaona matokeo. Naomba ya kwamba wanaligi washindi, naomba hata viongozi ambao tuko na wao, acha legacy ambayo watu watamiss, watu watasema we miss those days, we miss those days. Unanipata? We miss those days. Fanya kazi nzuri ya kwamba hata tutakuja mbele yake Mwenyezi Mungu, tutaletea Mwenyezi Mungu evidence, tuambie Mwenyezi Mungu, angalia, angalia vile ambavyo mtumishi wako alitenda, angalia vile ambavyo alitusaidia hapa. Ona Mwenyezi Mungu, Baba mkumbuke. Walete mpaka evidence kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu anasikia kilio cha watu. Wakati ambapo utaondoka na wakati ambapo hauko karibu, watu watasema nini na wanasema nini kukuhusu? Changamoto kwangu, changamoto kwako. Amen.